Tangu siku ya jana, habari kubwa ilikuwa ni kuhusiana na Umoja wa Ulaya ambao wameipa Tanzania msaada wa bilioni 97. Sasa komenti za Watanzania wengi zimefanya sisi tukuletee hii story na uweze kuona namna ambavyo Watanzania wanafikiria mambo na wanapambanua mambo, na hasa kuhusiana na nchi kukopa sana, madeni kuwa mengi. Unaambiwa Umoja wa Ulaya EU umeipatia serikali ya Tanzania fedha za msaada wa euro bilioni 33.12 sawa na takriban shilingi bilioni 97 ili kuisaidia katika mageuzi ya kisekta yanayoendelea. Fedha hizi zimegawanywa katika sekta tano muhimu na zinalenga kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kuongeza ustahimilivu wa wananchi wa Tanzania, ambapo zinanufaisha serikali ya uchumi wa bluu kwa kuisaidia maendeleo ya uchumi wa bluu unaendelea na mabadiliko ya tabia nchi katika mikoa ya kanda ya pwani Tanzania ikijumlisha na Zanzibar na bahari ya Hindi. Eneo jingine ni uboreshaji wa mji ambao fedha zinalenga kukuza maendeleo endelevu hususan katika miji ya Mwanza, Tanga na Pemba. Msaada huu unalenga kuboresha hali ya maisha kwa kuimarisha uendelevu wa mazingira, kuunda fursa za kiuchumi na kuboresha huduma za umma hasa kwa wanawake na vijana. Sekta nyingine ni jinsia, ambapo ufadhili umejikita katika kuendeleza usawa wa kijinsia na kuwezesha wanawake na wasichana, na hapa fedha itashughulikia unyanyasaji wa kijinsia, kukuza uwezeshaji wa kiuchumi na wanawake na kuisaidia ushiriki wa wanawake katika uongozi wa michakato ya kufanya maamuzi. Sekta ya nne ni kukuza tamasha la kidigitali, ambapo programu hii inalenga kutumia ukuaji wa kidigitali kwa ajili ya ukuaji wa kiuchumi na kuboresha huduma za umma kwa kupambanua mtandao wa mawasiliano wa serikali ya Tanzania na kuimarisha hatua ya usalama wa mitandao sambamba na sheria ya ulinzi wa takwimu binafsi. Sekta ya tano ni kukuza tamasha ya kidigitali, ambapo lengo ni kuboresha utawala wa fedha na upatikanaji wa fedha na itaimarisha uhamasishaji wa rasilimali za ndani, kuisaidia miundombinu ya soko la fedha na kukuza mazungumzo kati ya sekta ya umma na binafsi, hasa kunufaisha biashara ndogo na za kati, hasa kwa ajili ya wanawake na vijana. Msaada huu wa kifedha unaoitwa msaada wa kibajeti ni sehemu ya ushirikiano unaoendelea baina ya EU na Tanzania unaowania mkakati wa EU wa Global Gateway unaolenga kuimarisha miundombinu na maendeleo kupitia uwekezaji wa sekta za umma na binafsi. Sasa comment zimekuwa nyingi sana juu ya hili. Ngoja nikusomee kidogo usikie wadau wanasemaje. Huyu hapa anasema kila mtu alinde, suni utasikia Tanzania sold out. Anasema hii kauli ya waipa msaada muwe mnaitoa, semeni wameikopesha Tanzania. Watanzania washaelimika, acheni kutufumba utoto. Anasema itwenge milioni 70 kila mwananchi apewe. Anasema hicho unachotaka kucomment acha, najua huna mwanasheria. Anasema tumeshasogea tena. Anasema kila nikiona neno msaada naona nataka lipa namba ya Ulaya nilipe deni langu nisihesabike kabisa kwenye haya madeni. Anasema what are they getting in return from Tanzania, ili tujue. Anasema tukigawa tunapata 1600. Anasema hivi mnaonaje hii nchi tuiuze alafu tukale bata Ulaya? Anasema tunakuja kutolewa masega. Anasema tunashukuru sana kwa msaada. Mimi naomba kuuliza vipi kesi ya ndugu yetu aliyebakwa imefikia wapi? Watu hatuna amani jamani. Da. Anasema nikae kimya, mwanasheria wangu anaumwa. Anasema Mungu atulinde. Anasema wanaume wapo hatarini sana. Anasema nyie hizi fedha mbona kama zimekuwa nyingi sana na itakuwaje? Anasema naogopa. Anasema watugawie sasa 100,000 kwa kila mwenye kitambulisho cha NIDA. Anasema nani kawaomba? Anasema mbona mishahara haipandi? Anasema sasa huwa thamani wanaweka nini? Anasema watoe hata nusu tupewe sisi wananchi.
Huyu anasema samahani, naomba kwa anayejua mkopo wa msaada vina tofauti gani? Anasema msishangae makato yakipanda wakati wa kutoa pesa. Interesting times. Anasema ona nchi inapewa misaada, ila mimi nikimuomba msaada mtoto wa mama mkwe nasema sio siko independent. Anasema record ziwekwe sawa, je, ni msaada au mkopo ili waja tuweze kutofautisha. Anasema uvivu tu wa wakulima. Anasema nyie nchini kwetu kuna kazi. Anasema DJ weka Komasava, maana kama ni kuongwa ndo tumeshalipiwa mahari mitano tena ili tukawe kama wana wa utumwani miaka 400. Anasema why always us? Anasema tu kasheshe ipo. Anasema nchi yetu, nchi yangu Tanzania nikukumbuke, mimi bado najitafuta. Anasema mimi buku mbili yangu ni peni tu. Anasema da za nini tena, mbona kila mtu kila kitu kipo sawa. Anasema nilikuwa nimelala nimeamka. Anasema hakuna msaada wa bure kwenye hii dunia. Anasema ila ushauri wangu wangechukua hiyo pesa waigawe, kila Mtanzania apate hata milioni 2, ingependeza sana. Anasema da, nimelia sana sana sana. Hiyo comment unayotafuta. Anasema Ndugai alishasema muda mrefu. Asante sana kwa mkono wako, ila wasija kusema den kabisa. Anasema na serikali pia itupe wananchi bure. Anasema asante Umoja wa Ulaya kwa hili, Mungu awabariki. Anasema bado hamjasema, mpaka mkiamka watumwa ndio mtajua kuwaamini wanawake. Anasema tufike sehemu tuwe tunauliza ni za nini jamani. Anasema hapo sikosi hata 100,000 kwenye mjumlishe na tarehe ya kuwekwa kabisa. Anasema ombeni milioni tu tufungue biashara. Anasema mzungu hatoe msaada bure bure kama anachokibeba katika kwetu, na bora msituambie iwe siri hao wanaopewa. Anasema da tunakuelekea so bad ese. Mwenyezi Mungu alinde kizazi chetu kijacho. Anasema Millard msaada au mkopo. Anasema wakipewa hata 50K watakuwa wamenisaidia sana. Hivi mkisema Tanzania imekopeshwa pesa na Umoja wa Ulaya, kuna ubaya gani hadi mseme imepewa msaada? Anasema paragrafu ya 3 imelenga kumpa nguvu mwanamke. Anasema zote hizo ni za nini jamani? Anasema hiyo misaada mwisho wa siku inakuja na terms nguvu, nchi itabaki ikabiliane nazo ambazo si maadili yetu. Ngojeni tuone. Sawa, kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya huu msaada kutokea Marekani wa zaidi ya bilioni 97. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.